Somo linalofuatia ni somo ambalo tulirusha live kupitia Instagram nikiwa na mtangazaji Maduhu akiwa nchini Marekani. Kwa sababu limekuwa baraka kwa watu wengi, walituomba tulirushe kwenye YouTube ili watu waweze kufanikiwa kulipata walio wengi. Furahia somo hilo. Amen.
Asante, nimerudi tayari ili tuweze kuendelea sasa na kipindi chetu. Na ndugu yangu mtangazaji tayari yuko pale. Nilikuwa nawakaribisha kutoka maeneo mbalimbali, lakini pia nikiwa naelezea ule umuhimu wa somo hili la leo. Ni kwamba katika dunia leo tuna changamoto nyingi sana, ni nyingi sana, kwamba kila kukicha tunapambana na stress. Kwa hiyo upende usipende, lazima utapambana na hali kama hii. Kwa hiyo ili uweze kuwa vizuri katika utendaji wako wa kazi na vitu vingine kwa ujumla, lazima ujue namna ya kumanage stress vizuri sana. Ndio sababu leo nikaona ya kwamba ni muhimu tuweze kugusia somo hili ili liweze kutusaidia namna ya kupambana katika maisha kila siku. Jambo la kwanza tuliangalie, tunapoongelea msongo, msongo ni nini? Ndio kitu cha msingi sana, au stress. Tunaposema stress, tukisema msongo, tunamaanisha nini? Ni kile kitendo cha mwili kujitetea dhidi ya uvamizi wa aina yoyote. Huo ni msongo. Kwa hiyo mwili kuna namna ambavyo unaamua wenyewe kujitetea kutokana na kile kitu ambacho kimetokea. Chochote kile ambacho ni tofauti na vile ambavyo mwili umezoea. Mara nyingi nimependa kuita kwamba ni dhidi ya uvamizi. Tutaangalia baadaye kwamba ni uvamizi wa vitu gani. Hiki ni kitu cha msingi sana. Sasa inapotokea kwamba kuna uvamizi ambao umetokea katika mwili wako, iwe ni kwa sababu ya mambo yaliyoko pembeni yanayokusumbua, iwe ni kazi ambayo ziko mbele yako, iwe ni mgogoro fulani hivi labda wa kiuchumi, mwili kwa sababu umeumbwa ili kutulia, kwa sababu umeumbwa kutulia, huo mwili unaanza kupambana dhidi ya hiyo hali ambayo imetokea. Ngoja nitoe mfano. Kwa mfano, ukiwa umetulia nyumbani kwako, alafu ukawa na lile wazo ya kwamba natakiwa nikalipe ada kesho ya mtoto na sina fedha kulipia ada, huo ni msongo tayari. Kwa hiyo mwili unahitaji kujitetea ili ikiwezekana usije yani hiyo hali isije ikatokea. Sasa kwa mfano mwingine, nitoe mfano mwingine, mfano kadhaa itatusaidia tuweze kuelewa zaidi. Inaweza ikawa labda uko ndani, uko ndani kwako, nje ukasikia kuna simba, nje ukasikia kuna mwizi. Mwili unakuambia huyo mwizi hatakiwi hapa. Na kwa sababu mwizi hatakiwi, kwa mwili unajiandaa kupambana na huyo mwizi ambaye anaingia. Vitu gani vinatokea msongo unapokuwepo? Namba moja, mwili unaachilia homoni inaitwa cortisol, ambayo kwa wale ambao wamenifuatilia nimekuwa nikielezea sana. Ni kati ya homoni ambazo zinapoachiliwa katika mwili wako zinashusha kiwango cha kinga katika mwili wako. Ndio maana siku zote wakati nafundisha, mara nyingi mkinifuatilia wakati nafundisha masuala ya kujiamini, hasa wakati wa ugonjwa wa corona, nimesema mojawapo ya kosa kubwa sana kwa mgonjwa wa corona au ambaye hajaathirika na corona, niseme mgonjwa mtarajiwa, ni kile kitendo cha kuwa na uoga. Kwa sababu uoga ukishauruhusu tayari cortisol inaachiwa, na cortisol ikiachiwa kinga zinashuka, na kinga zikishuka ni rahisi kupigwa na ugonjwa. Hii siongelei tu habari ya corona, naongelea magonjwa kwa ujumla, kwa sababu ya homoni ya cortisol ambayo imeshuka. Lakini kuna homoni ya pili ambayo inaitwa epinephrine, nayo pia inamwagwa wakati wa msongo. Kuna norepinephrine, nayo pia inamwagwa wakati wa msongo. Sasa inapomwagwa hizi zinapomwagwa sasa, cha kwanza pressure inaongezeka. Namuona kuna mtu mmoja anaitwa Munange analalamika network ni shida, sio labda ni upande wake au ni kwa wengine, lakini itakuwa labda ni yeye peke yake. Kwa hiyo inapotokea kwamba itakuwa ni upande wake huyo, hizi homoni zote zinaposhuka, zinapoingia katika mwili wako, sasa kuna vitu vinatokea.
Itakuwa yeah, mimi nakupata.
Cha kwanza kabisa nimesema ni pressure inaongezeka. Kwa hiyo mapigo ya moyo yanapiga haraka. Ndio maana ukiona labda kama kuna simba au kuna nyoka, moyo wako unapiga kwa haraka, ni kwa sababu ya hizi homoni zimemwagwa tayari.
Lakini pia sehemu nyingine ya ubongo wako inaandaliwa kwa ajili ya mapambano. Unajua ile komandi yote ya homoni kumwagika inatoka kwenye ubongo. Ina maana ubongo unatoa amri ya kwamba zile homoni zianze kufanya kazi yake. Sasa kuna kitu cha msingi sana nataka ukipate hapa. Damu ambayo ilikuwa ipo katika utumbo, damu ambayo ilikuwa ipo katika maini, damu iliyokuwa kwenye figo, damu iliyokuwa kwenye kongosho, yani vile viungo vya ndani vyote ambavyo vilikuwa vina damu, inabidi damu itolewe kule kiasi kikubwa, kipelekwe katika mfumo wa miguu, ipelekwe katika mikono, ipelekwe katika maeneo ya misuli, ili kukuandaa kupigana au kukimbia. Na pozi hapo kidogo ili iweze kuingia akilini. Sasa iko hivi, kama kinga za mwili zinakaa katika damu na tayari damu yako imeshatolewa katika hayo maeneo, na ulikuwa una bacteria infection kwenye tumbo, kwa mfano typhoid, au ulikuwa na bakteria nyingine katika damu yako, kinga za mwili haziko bize tena kupambana na bakteria waliopo, ziko bize kupambana na hiki ambacho kimetokea sasa hivi. Kwa hiyo misuli inaandaliwa kukimbia, jasho jembamba linakutoka kwa ajili ya kupoza mwili, lakini pia unakuwa na hali ya kuwa alert, yani kuwa macho au kuwa makini kwa tukio fulani ambalo linaweza likatokea. Sasa sikia, kwa sababu tayari mapigo ya moyo yanapiga, moyo unaenda kwa spidi, damu inatakiwa ipampiwe ipelekwe katika maeneo ya kupigana au kukimbia. Hewa inavutwa kwa bidii kwa sababu unaandaliwa kwa ajili ya kukimbia. Kwa unakuta mtu mwingine akiwa na msongo anaanza kuhema, anahema, unajikuta unaanza kuhema haraka, moyo unapiga haraka. Mtu anakuambia nilikuwa nimekaa tu nimetulia, ghafla nimeanza kusikia mapigo ya moyo yanaenda mbio, alafu anaanza kuhema ghafla. Hiyo ni dalili ya kwamba kichwa kina vitu fulani, kwa mwili umevitafsiri kama vile ni msongo. Unakosa usingizi. Kwa nini? Uko vitani. Haiwezekani mtu ambaye yuko vitani akalala usingizi. Kwa hiyo homoni imeshamwagwa tayari, usingizi unapotea. Kwa unakuta kuna mtu anakuambia bwana, mimi nikipanda kitandani na kuja kulala labda kwenye saa 7 au saa 8, na nikilala ikifika saa 11 nimeamka. Analala muda mfupi sana tayari. Yote hizi ni dalili ya kwamba huyu mtu anaishi akiwa na msongo. Labda nikimbilie katika aina za msongo kwa haraka, ili baadaye ndipo nitaruhusu maswali. Niende kwenye aina za msongo. Ziko aina mbili za msongo. Aina ya kwanza inaitwa acute stress. Acute stress ni ya kawaida, kila mmoja anaipata, hata mimi naipata. Hii inampata mtu wakati ule ambapo una kitu ambacho unatakiwa ukifanyie kazi. Kwa mfano, nitolee mfano kwa mtangazaji Maduhu ambaye ni mtangazaji. Kesho unatakiwa uwe na kipindi mahali fulani, unatakiwa uandae script yako vizuri, unatakiwa yaani inakupa ka stress fulani hivi kakuwa tayari. Hiyo ni acute ambayo kama hutakuwa nayo huwezi kufanya kitu.
Au mgeni amechelewa kuja kwenye kipindi.
Au mgeni amechelewa kuja kwenye kipindi. Hiyo ni acute, ni ya kawaida. Sasa usipokuwa na hii, wewe sio mwanadamu wa kawaida. Yaani utakuta vitu vyako vyote vinaenda slow. Unaweza ukaambia bwana, nenda uka-apply kazi. Kwa sababu huna acute stress, unasema nitaenda kesho, nitaenda kesho kutwa, mpaka unaamua kwenda, unakuta tayari imeshaisha ile habari. Unaambia wenzako walifanyiwa interview tangu juzi. Kwa hiyo acute ni nzuri kwa sababu ni temporary, ni ya muda na ina target yake fulani. Kwa hiyo wakati mwingine unapambana na deadline, kwa wanafunzi wanapambana pia na coursework na vitu kama hivyo. Lakini kuna kitu kinaitwa chronic stress. Hii inatokana na mambo endelevu, yani mgogoro endelevu ambao unaendelea kuwa nao kiasi kwamba sasa yani kila saa uko kwenye msongo. Nitoe mfano wa chronic stress, inatokana na migogoro ya ndoa. Upo katika ndoa ambayo yani wewe mwenzako ni mlevi, kila siku tu anakuja amelewani, ni mgogoro. Kwa hiyo stress inakuwa ni chronic, na unakuta kwamba wengine ambao katika changamoto kama hizi wanaishia kula madawa, kupewa dawa ili angalau aweze kutuliza. Ya pili inasababishwa na bosi mkorofi. Huwezi kumkimbia, ni bosi wako. Kwa hiyo uko naye kila kazi unayofanya yeye haoni umefanya chochote, anakukosoa tu, ni bosi wako. Kwa hiyo asubuhi unawaza naenda tena kwa yule bosi tena, lakini inabidi uende, maana huwezi kuhamishwa. Unaona, hiyo mwisho inakuletea chronic stress. Nyingine ni ufukara. Sijasema umaskini, nimesema ufukara.
Yaani ni ule umaskini uliopitiliza. Kila unachokijaribu hakifanikiwi, mambo yako hayaendi kabisa. Una hatari ya kupata chronic stress. Lakini pia unakuta kwamba unakumbuka matukio yaliyotokea mabaya kwenye maisha yako kila siku unayakumbuka, unawaza, unaendelea kuyawaza, una hatari ya kupata chronic stress. Sasa nikimbia haraka Maduhu, kwa ruhusa yako niingie kwenye dalili za msongo ili mtu aweze kujijua kwamba pamoja na yale ya kwanza niliyoyasema hapa mgeni ameingia. Ili mtu achukue tahadhari mapema. Moja ni jasho. Nimesema jasho ambayo jembamba, ambayo inapelekana pia na moyo kudunda. Lakini maumivu ya mgongo. Kuna mtu ana maumivu ya mgongo, kila ukienda kupima unaambiwa huna shida yoyote. Unakuta huyu mtu ana stress. Lakini jambo lingine ni ile ni teje. Ninaipata katika lugha ya Kipare zaidi, lakini ngoja nidadavue kwa Kiswahili. Ni kukata tumbo. Yaani mtu anakuambia amekaa tu hivi anasikia kitu tumboni, yani unashtuka tu tumbo limekata. Kuna mwingine akisikia jambo anashtuka mpaka anakwenda kuharisha. Hiyo ni dalili kwamba hapa mambo hayajakaa sawa. Pale mwanzo nilisema nyingine ni kukosa usingizi, maumivu ya kichwa yasiyokoma, lakini pia nyingine ni kutikisika kwa misuli. Hii unaweza ukashangaa mtu hapa panatikisika au jicho linatikisika. Sasa sisi wa Afrika mara nyingi jicho likitikisika mtu anaanza kujitabiria. Anasema kuna kitu kibaya, kuna msiba. Hakuna. Au unashangaa umekaa mahali unasikia hapa panacheza kwenye kifua au kwenye paja mahala fulani. Nyingine ni kuwa na hasira ovyo. Unakuwa tu na hasira, vitu ambavyo havina maana, unakuwa na hasira. Alafu nyingine pia ambayo ni dalili ni kutafuna kucha bila sababu. Unakuta mtu amekaa tu muda wote anatafuna kucha, mwingine mpaka anazitafuna kabisa kabisa. Ni dalili mojawapo ya stress. Lakini nyingine ni usahaulifu uliopitiliza. Leo unajikuta unasahau, unakuta mtu amesahau jiko la umeme limechemka, mtu amesahau gesi. Kuna wengine wanapitiliza mpaka anasahau nyumbani anakoenda, mwingine anasahau funguo alizoweka, mwingine unakuta amechanganya socks, amevaa socks rangi nyingine na upande huu rangi nyingine, lakini kwenye akili yake alijua ameshavaa socks vizuri. Unaona, mwingine anaenda kule kule ambako binadamu wote wanaenda, kule chooni, anasahau kuflash. Yeye kwenye akili anajua alishaflash. Kumbe hakuna chochote. Unaona. Nyingine ni kwa mfano kama sisi wahubiri, walimu, viongozi, unajikuta umesahau kufunga kifungo. Hili ni mojawapo ya dalili ya stress. Lakini nyingine ni kuchanganya maneno unapoongea. Unajikuta kwamba ulitarajia kwamba uongee kitu fulani, ukaongea kitu opposite kabisa. Mfano, unasikia mtu anakuambia kabisa ulimi, badala ya kusema ulimi hauna mfupa, anasema mfupa hauna ulimi. Na yuko serious na akijua kwamba hajakosea. Mpaka mnamshtua bwana, nyoosha. Hiyo ni mojawapo ya dalili ya stress. Labda ni pause kidogo ili kama kuna maswali tuyasikilize kidogo Maduhu ambayo unaweza ukayasema, ili baadaye nije niongelee tabia nyingine za mtu mwenye stress za kuchukua tahadhari. Kwako Maduhu.
Asante sana mchungaji, kwa sababu naona unagusia mambo ambayo ni uzoefu ambao tunaupitia katika maisha. Sio mimi, sio wewe. Kila mmoja wetu ana uzoefu wake ambao unaupitia, lakini nilikuwa nikiangalia takwimu hapa katika mtandao mmoja wa ambao unahusiana na masuala ya kuwashauri watu ambao wana tatizo ambalo tunalizungumzia, tatizo la msongo. Mtandao unaitwa The Recovery Village huko hapa Marekani. Umeandika takwimu ambazo unasema kwamba kwa Marekani asilimia 33 ya watu wamekuwa wakitoa taarifa kwamba wana msongo, lakini pia asilimia 77 ya watu ambao pia wameeleza kwamba wana tatizo la msongo wa afya, wa afya, masuala ya afya, lakini pia asilimia 73 ya watu hao pia wameelezea asilimia 73 wana matatizo ya msongo wa akili. Lakini pia asilimia 48 wana tatizo la usingizi ambao unasababishwa na msongo. Lakini swali hapa ambalo nataka niulize ni kwamba msongo una uhusiano gani na tabia ya mtu kubadilika? Yaani unajua kuna zile tabia ambazo mtu anabadilika tu, kwa sababu tunajua tabia inatokana na mazoea. Labda tuanzie kwa msongo unaleta athari gani kwa mazoea ambayo yanasababisha tabia mbaya kwa mtu?
Asante sana. Swali lako limekaa kitaalam vizuri sana, ndio maana napenda kufanya kipindi na wewe. Iko hivi, jinsi tulivyoumbwa na Mungu katika ubongo wetu, kama nilivyosema kwamba komandi karibia zote zinatoka ubongoni, japo hivi punde katika miaka ya 90 wanasayansi wamekuja kugundua kwamba moyo una send frequency nyingi kwenye brain kuliko brain kwenye ubongo. Hilo nitaliongelea siku nyingine. Kuna sehemu hapa inaitwa prefrontal cortex katika ubongo wetu. Hii ndio inayofanya kwamba wewe hapo ulipo ujue nini cha kuongea sasa hivi na nini hakifai kuongea. Hii ikiwa ina afya nzuri. Nitoe mfano. Binadamu wote tuna mawazo machafu. Wote. Wote. Yaani kuna mawazo mabaya tu yanapita akilini. Lakini kama hapa pana afya, pako vizuri, utakuta tu ubongo unakwambia hilo halifai kusema, unalipotezea kichwani. Sasa ubongo ukishaanza kuwa na stress, sehemu moja hapo ambayo inaathirika ni prefrontal cortex. Ndio maana unaweza ukajikuta sasa mtu anaanza kuchange kitabia. Kwa mfano, mtu anaongea mwenyewe. Tayari tabia yake imeanza kubadilika. Nimetoa mfano wa zile homoni ambazo zinamwagika, mojawapo ni cortisol. Cortisol ni homoni ambayo inakuandaa kupigana au kukimbia. Hasa kwa sababu una kamsongo pale nyumbani kwako, huna wa kupigana naye. Kwa hiyo uko tu hapo na wala huwezi kukimbia. Mwisho unajikuta unakuwa na hasira. Na baada ya hapo sasa, kumbuka nimesema kinga pia nazo zinafanya nini? Zinaporomoka. Kuna magonjwa mengine yanaanza kuja. Umeongelea issue ya tabia, inanisababisha niguse sehemu nyingine tena muhimu sana. Hata tabia ya ulaji inaanza kubadilika. Mfano, asilimia kubwa ya watu wenye msongo wanakula sana. Ndio maana wanakuwa wanene. Yaani anakula ovyo. Na kitu ambacho mimi sikielewi, Yesu tu aje atutoe hapa duniani, mavyakula mabaya yote yanakuwa matamu siku ya msongo. Kwa mfano, huwezi kusikia mtu mwenye msongo akwambie bwana, mimi nataka kula ndizi ya kuchoma. Wachache sana. Walio wengi atakwambia soda, wali, mikate, chapati, biskuti. Hizo visnaki zake vya kutafuna tafuna hivyo. Tayari tabia ya ulaji imebadilika. Kuna kundi lingine ambalo wao wakipata msongo, badala ya kula sana wanakula kidogo, kwa hiyo wanakonda. Ndio maana mimi mtu akianza kusema fulani amenenepa, ameridhika na maisha, naambia una uhakika gani? Kwa sababu huenda na msongo. Unaona, kwa hiyo tabia inabadilika. Unakuta mama pale nyumbani anagomba ovyo, anaanza kupiga mateke kuku. Unakuta yani mwingine hata usafi pale nyumbani unaanza kupungua kwa sababu ya msongo. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa kati ya msongo na badiliko la tabia, kwa sababu mfumo wa ubongo unaathiriwa sana.
Pengine kuna swali hapo la msikilizaji ameuliza, kati ya msongo na sonona kuna tofauti. Lakini pia swali lingine ambalo napenda ulijibu ni hili kwamba haya masuala ya misongo, kwa namna ambavyo wewe unafahamu yanaanza, kuna umri ambao ni maalum kwamba umri huu ukifika ndio mtu anaanza kupata msongo, au ni wakati gani hasa kwa binadamu katika ukuaji wa binadamu msongo unaanza kumpata?
Asante. La kwanza, kuna tofauti kati ya msongo na sonona. Hata kwa Kiingereza moja inaitwa stress, nyingine inaitwa depression. Sonona inatokana pia na mkusanyiko wa msongo. Kwa hiyo mimi napenda kuita kwamba sonona ni mtoto wake na msongo. Kwamba hii hali imekupata muda mrefu ukafikia level ya depression. Na ukitaka ujue kama mtu anapata depression, watu wengi sana ambao wana depression au wanakaribia kupata depression Wana tabia ya kujificha ndani. Hataki aongee na mtu, anataka awe peke yake, anajificha humo ndani. Huyo ameshafikia karibia level ya depression. Na mara nyingi walio wengi hawasaidiwi na njia ambazo tutazitaja hapo baadaye ya kuongea, mpaka inabidi mwingine aweze kutumia dawa. Nijibu swali lako la pili ya kwamba ulisema kwamba ni umri gani ambao msongo unaanza.
Na umri maalum kwamba umri fulani ndo mtu anaanza kupata msongo, au ni wakati wowote tu, au inakuwaje?
Msongo ni wakati wowote, mpaka watoto wana msongo. Kwa mfano, mtoto ambaye yuko kwenye nyumba ambaye wazazi wanagombana ana stress, ana kamsongo ka aina yake. Na katika nchi zilizoendelea, kwa mfano zilizoendelea kama wewe ulipo Marekani na Canada, katika shule zote wana wataalamu wa psychology, ambapo unakuta mtoto akianza kubadilika behavior tu, ile tabia yake, wanaanza kunoti, wanajua kabisa huyu mtoto sio kawaida. Kwa mfano, kuna baadhi ya watoto wanaweza kukuta kwamba yuko darasani anafundishwa, lakini ana seize, yani jinsi alivyoangalia hivi, ameangalia, anabakia hapo hapo. Mwalimu kwa sababu anamfuatilia mtoto wake, anajua kabisa huyu mtoto tayari kuna kitu kinamsumbua, inabidi aende kwa kansela. Kansela aanze kuongea naye taratibu taratibu, ataanza kujua. Nikupe tu mfano mmoja, ndugu Maduhu, ambao iliwahi kunitokea mimi katika kazi zangu za counseling. Kuna mtoto mmoja ambaye aliletwa. Huyo mtoto alikuwa na walihisi kwamba ana mapepo, lakini baada ya kumchunguza vizuri wakagundua kwamba huyu mtoto hana pepo, ila ni stress. Sasa utaijuaje ile stress? Maana alikuwa mtoto wa darasa la 4. Utajuaje kwamba huyu mtoto ana stress? Kuna mbinu nyingi, lakini moja wapo mbinu niliyotumia ni kwamba nilimpa vitu vya kuchezea, nikamfanya kuwa rafiki wa karibu sana, alafu baadaye nikampatia karatasi, nikamwambia nichoree picha yote ambayo unapenda. Akachora picha kama tatu, lakini zinafanana. Katika picha zote alizochora nikuta kitu ambacho kinafanana. Niliona amechora picha ya mtu aliyeshikilia kisu na mwingine yuko chini, na huyu aliyeshikilia kisu ambaye yuko kwa juu nilimuona kwamba ni sura kama ya kiume. Kwa kansela yeyote unajua hapa mtoto anasumbuliwa na msongo wa mgogoro au fujo za nyumbani. Unaona? Kwa hiyo kwenye session nyingine iliyofuata ambapo nilimuita tena nikawa naongea naye, tukawa rafiki, akaanza kunisimulia kumbe baba anampiga mama, na kuna wakati kweli anamtishia visu, lakini mtoto wa darasa la 4 tayari huyu ameshaanza kupata msongo.
Unajua ni
Ndio.
swali langu hilo limeulizwa kwa sababu jua kwamba watu ambao tuko ughaibuni na wengine wengi ambao tuko hapa tunafuatilia kipindi kama mimi hivi sasa. Marekani ndo nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya wazazi ambao wanakaa na watoto, kwa maana ya mzazi mmoja, kwa Kiingereza naita single parents. Kwa takwimu 10 mwaka 2006.
Naona umepotea. Maduhu, umepotea, sikupati vizuri.
Sasa haya mambo yanaweza yakawa yanatokea katika nchi hizi, tibu yanaweza yakawa yanaingia Afrika, kwa sababu tunaona hata Afrika tunaona hali hii inaendelea kujitokeza, ndoa zinavunjika na anabaki mzazi mmoja. Lakini kuna watu ambao sasa hivi tunavyozungumza kwamba hawataki kuolewa na wanataka tu wapate watoto alafu hataki mwanaume. Sasa haya nayo tunaweka katika makundi ya msongo ama ni vipi?
Kwa bahati mbaya kuna saa network ilikuwa inacheza kidogo, kwa hiyo sikukupata vizuri pale mwanzoni. Nilikupata tu pale ukiongelea habari ya single parents na nini, kwa hiyo ulipotea, sikukupata vizuri pale.
Ndio.
Unaweza ukarudia swali lako tena vizuri?
Swali langu ni hili kwamba tunazungumzia wazazi wa mzazi mmoja. Kwanza nimeuliza kwamba watoto nao wanaweza wakapata msongo, lakini umeeleza kwa kama wazazi wanapigana basi watoto wanapata msongo. Lakini kwa nchi ambazo zimeendelea, mfano Marekani, kama wazazi wanapigana nyumbani na wazazi akatoa taarifa kwa mamlaka, basi mzazi mmoja huwa anapaswa kuondoka nyumbani. Kwa maana ni kwamba basi mama, hasa mama atabaki na watoto. Kwa hiyo hiyo yote pia itatengeneza msongo. Sasa ndio swali langu linauliza kwamba ni kwa namna gani tunaweza kukabiliana na hali hii, kwa sababu hali hii pia inakuja katika nchi zetu huko barani Afrika, hata kama hakuna sheria za.
Okay. Nafikiri nimekupata vizuri.
Tunaona kuna tabia ambayo naiona, tunaona ambayo kuna tabia ambayo sasa hivi naona inajengeka huko katika nchi za Afrika, hasa Tanzania ambako natoka, kwamba kuna wakina dada ambao sasa hivi wao wanataka wapate tu mtoto na mwanaume fulani, alafu hataki kuolewa. Sijui kama unanielewa. Sasa hili nalo ni aina ya msongo au ni vipi?
Ya, nakupata vizuri. Madui ni aina ya msongo. Ni aina ya msongo. Ndio maana nikasema kwamba ili somo ukiliangalia kwa kina ni nyeti, linagusa kila nyanja ya maisha. Kwa mfano, ukiangalia baadhi ya watu ambao ni single parents, ukiangalia kwa nini wameamua kuwa hivyo, unaweza kukuta kwamba kuna mwingine alitokana labda anatoka kwenye familia ambayo unakuta kwamba wazazi wake walikuwa wanagombana sana. Kwa hiyo akaona yani ndoa haina maana, akaona kuna haja gani kama ndoa ni mgogoro kiasi hiki. Kwa hiyo kama niisha mtoto nitapata mtoto, habari inaisha. Au kuna mwingine unakuta kwamba labda anapambana katika mahusiano, aliumizwa sana, mwisho anapata msongo, mwisho anasema kuna haja gani ya kuwa na mtu, anaamua kuishi hivyo atakavyoishi. Kwa hiyo mojawapo ni matokeo ya msongo. Lakini kwa watoto ambao wanalelewa na mzazi mmoja, kuna changamoto zake pia wakati mwingine. Sitaki kusema sana, lakini vizuri pia Mungu awasaidie sana wazazi waweze kumanage, kwa sababu pia mtoto anapoona kwamba wenzake anaocheza nao kule shuleni wanaongea habari ya baba au wanaongea habari ya mama, lakini yeye hana, kuna hatari pia kumpatia msongo huyu mtoto. Kwa inabidi pia aweze kusaidiwa kisaikolojia ili aweze kukubali hiyo hali ilivyo, isimuathiri. Ndio maana mimi ni mawazo yangu binafsi natoa tu, nilikuwa nafikiri kwamba kuna haja ya wazazi karibia wengi kufundishwa elimu maalum ya namna ya kumlea mtoto ukiwa na wewe ni mzazi pekee, mwenzako amekufa au mmeachana, ujue namna ya kumlea vizuri na aweze kuikubali ile hali bila shida yoyote. Wengine nafikiri solution ni kumficha kwamba baba yako labda alikukataa, baba yako alikutelekeza. Wengine wanafikiria kwamba wakimficha ni sawa, lakini unapoendelea kumficha wakati mwingine unakuta kwamba unamuongezea msongo zaidi. Lakini kuna namna ya kufikisha ujumbe bila shida yoyote. Kwa hiyo kwa kifupi niseme hivi, wanaoamua kuwa single parents ambao wameamua hivyo kama unavyotolea mfano, wengi ni matokeo ya msongo.
Nilikuwa najaribu kuangalia maswali, lakini naona maswali kama yanauliza kile ambacho ulikiahidi kwamba utaelezea kwamba tunakabiliana vipi na msongo. Miongoni mwa maswali yametumwa hapa. Sijui kama tunaweza kuendelea sehemu ya pili kabla ya kurejea tena katika maswali.
Okay. Sawa. Ngoja nifike huko sasa, nadhani itakuwa ni vizuri zaidi tuangalie sasa namna ya kuudhibiti msongo. Alafu siku nyingine labda tutagusa pia vyakula vya kuepuka, lakini naona kudhibiti msongo moja wapo ni hii. Jambo la kwanza kabisa, nianze na sisi tunaomjua Mungu. Kama kuna kundi ambalo linatakiwa lijue namna ya kudhibiti msongo vizuri, ni wale wote ambao wanamjua Mungu. Kwa sababu Biblia inasema kwamba mawazo ninayowawazia ninyi ni mema siku zote. Ukijua kwamba ni mema siku zote, utakuja kugundua kwamba hata ile hali ya ugumu unayoipitia kuna kitu kizuri ambacho kiko mbele yako, kwa sababu hakuna kitu kizuri kinachokuja kwa urahisi. Hii ndio natamani watu wengi waweze kuielewa. Hata mama mjamzito ana challenge zake ambazo anazipitia wakati wa ujauzito. Kujifungua sio zoezi dogo, ni zoezi moja ambalo ni gumu gumu sana, na ana maumivu kabisa anayapata, lakini anayavumilia kwa sababu anajua kile kilichoko mbele. Kwa hiyo kila msongo unaopitia, jaribu kuwa na akili positive, ukijua kwamba kuna kitu Mungu ambacho ananipitisha hapa na ni kitu kizuri, kuna namna ananitrain. Unajua Maduhu, mojawapo ya faida za msongo ni kufunua nguvu yako ulionayo. Msongo unafunua vitu viwili niseme. Inafunua strength and weakness. Samsoni asingelijijua kwamba ana nguvu kama simba asingelitokea.
Simba alipokuja ndipo akajua ala, kumbe kuna nguvu ndani. Kwa hiyo kuna hata baadhi ya watu hapa mnanisikiliza, kama msongo usingetokea kwenye nyumba yako, usingejua namna kutafuta hela. Ulikuwa unategemea hela ya mtu mmoja. Unaona, kama msongo usingetokea pale kazini kwako, usingelijua kwamba una uwezo wa kujiajiri, ungeendelea kuwa mtumwa. Kwa hiyo uchukulie msongo kuwa positive, ya kwamba ni kitu ambacho kinakuja kukusaidia ili uweze kuvuka kutoka stage moja kwenda stage nyingine. Wenzetu Marastafarian wanaita ni self consciousness. Nilikuwa namwangalia Bob Marley siku zote, kila akihojiwa kuhusu matatizo anayokumbana nayo, hakuna siku hata moja yule mwanaume alikiri matatizo. Hata siku moja. Kila siku akiambiwa hili anasema hiyo ni consciousness, na move kutoka one stage to another. Kwa hiyo kama tukilielewa hili litatubadilisha mtazamo. Kwa hiyo sehemu ya kwanza, badilisha mtazamo wako kuhusu msongo. Hiyo ni kitu cha msingi sana. Lakini jambo la pili, mazoezi. Mazoezi ni kitu muhimu sana, kwa sababu unapofanya mazoezi ubongo wako unahamisha unachokifikiria, unaenda moja kwa moja kwa mazoezi unayoyafanya. Kwa hiyo unaanza kushusha ule msongo taratibu taratibu. Hebu niongee kidogo, kwa sababu najua na watu wanaoniangalia ambao ni walimu, malecturer, najua kuna wengine ambao wananiangalia ni wahubiri, wachungaji, au umeambiwa wanafunzi ufanye presentation. Kwa mfano ukiambiwa unafanya presentation, uko pale mbele, ule ni msongo mwingine. Unakuta kuna mwingine tayari anafanya presentation, anaanza kutetemeka, jasho linatoka mikononi, ile hali ya dalili zote za msongo zinampata. Njia rahisi sana ya kudhibiti msongo wakati wa presentation ni hii. Ukiwa umesimama pale, chezesha vidole vyako kule chini vya miguu. Ina maana kwamba ubongo unahamisha story ya stress, unapeleka kwenye misuli. Yaani kama vile unautriki ubongo wako. Unaona? Kwa hiyo mazoezi ni kitu muhimu sana. Lakini chunga sana unywaji wa vitu vyenye kafeini, kwa sababu vinaongeza msongo. Kwa mfano, nimesema mwanzoni pale kwamba mimi sielewi, lakini unakuta vyakula vile ambavyo ni vibaya kwenye afya yako vinakuwa na matamanio wakati wa msongo. Mtu akiwa na msongo anatamani apate Pepsi, apate Coca, apate kahawa, apate Red Bull. Unaona? Hizi energy drinks ni mbaya sana kwa mtu mwenye stress. Yaani zinaongeza zaidi ya pale. Kwa hiyo epuka kabisa. Kama kuna kinywaji the best kabisa wakati ukiwa na msongo, kinywaji cha kwanza ni maji. Kunywa maji ya kutosha ili ukojoe sana. Inakusaidia kutoa yale masumu ambayo tayari yameshaanza kujiaccumulate kwenye mwili wako. Fanya mazoezi. Lakini kuna kitu nakiita breathing exercise, mazoezi ya upumuaji. Sasa hivi hata kwenye watu wote wenye simu janja, ukiamua tu kuingia kwenye simu yako uka download breathing exercise app, ziko nyingi sana, ziko nyingi sana. Kwa hiyo wakati unapofanya mazoezi yale ya upumuaji, focus ya ubongo inahamishwa, inapelekwa kwenye mapafu kufungua na kufunga, lakini pia unaongeza oxygen ambayo inahitajika kwenye mwili wako, stress inashuka. Labda nitoe mfano Maduhu hapa hapa tu ili watu waweze kuona. Unatakiwa ukae sehemu ambayo uko comfortable. Inawezekana labda ikawa ni kwenye kiti chako popote pale, lakini sehemu ambayo uko comfortable, na miguu yako iwe imekanyaga vizuri kule chini. Mikono yako haitakiwi kujikunja hivi kwa sababu mtiririko wa damu unaudisturb, lakini unaweza ukaweka mikono yako juu ya mapaja yako au ukaitanua namna hii, inategemea jinsi utakavyojisikia wewe mwenyewe. Alafu unafumba macho yako na kuvuta hewa ndani, mfano hivi, unaachia. Unapoendelea kufanya hivyo labda mara 7 au mara 5, hatua kwa hatua, ile stress inaendelea kushuka taratibu taratibu. Kwa hiyo breathing exercise ni ya muhimu sana wakati wa msongo, itakusaidia sana. Lakini pia kitu kingine ambacho ni kizuri wakati wa msongo, ongea. Kuna kuongea kwa aina mbili. Hapa ndipo nataka watu wawe makini kidogo. Tafuta mtu unayemwamini ambaye unaweza kuongea naye Yaani aweze kukusikiliza. Sisi washauri nasaha mara nyingi tunasema kwako anakuambia jambo, ina maana ya kwamba anataka umpe majibu. Wakati mwingine anataka tu sehemu ya kukaa, unamsikiliza, unamsikiliza, unamsikiliza. Sehemu ambayo unaweza ukapumua, ukaeleza hii shida ya mtu. Labda unamsimulia mtu changamoto yako ulionayo, ni sehemu nzuri sana ya kusaidia ili kuweza kuondoa msongo. Sasa tahadhari iko hivi, si kila mtu unatakiwa kumwambia mambo yako, kwa sababu wengine unapowaambia ndio ameshapata gia sasa ya kukuendesha sasa, amejua siri zako na baadaye atakuwa anazitumia. Kwa hiyo tafuta mtu ambaye unamwamini sana. Kwa ushauri wangu, mtu ambaye ni sahihi zaidi ni Yesu. Unafanyaje? Ngoja nikwambie hii therapy ambayo nimekuwa nikiitumia sana kwa watu wengi na imewaletea mabadiliko makubwa sana. Ingia chumbani kwako, jifungie mlango, weka kiti, piga magoti kwenye kiti, chukulia kama vile Yesu amekaa kwenye kile kiti, jenga kwenye akili yako vile Yesu amekaa kwenye kile kiti, mwambie zile shida zako na muone akikutazama. Rohoni ni kweli Yesu anakusikiliza, lakini ile kufikiria kwamba amekaa pale na kujengea physical, kuona kama vile ni kitu real yuko pale wakati ule. Kama unajisikia machozi, kumwaga machozi, mwaga machozi unavyoweza, lia utakavyoweza, mwambie Yesu mgogoro wako. Unapoendelea kulia sana pale mbele ya Yesu, ukitoka hapo uko vizuri kabisa, pressure imekwisha. Kule India kuna klabu za kulia, Bwana Maduhu, zimeanzishwa, ni klabu kabisa. Mnaenda hapo kunapigwa mziki wa huzuni, au yule jamaa anasimama anasimulia story ya huzuni, basi unalia unalia unalia, watu wanalia, na watu walikuwa wanahojiwa kabisa, wanasema ni nimelia sana, nimejisikia nafuu. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya njia, ongea na mtu. Lakini kuna nyingine ni tunaita ni self talk. Self talk, kujisemesha mwenyewe. Ipo kwenye Biblia. Ipo kwenye Biblia. Naweza nisikupatie kitabu sasa hivi, lakini ipo kwenye Biblia. Wale ambao mnaweza mkagugu kwa haraka haraka ili muweze kupata hili fungu, ukilipata unaweza ukaturushia hapo tuweze kuwatajia na wengine. Lakini ukigugu sasa hivi tu kaandika Bible verse let the weak say I am strong, au let the weak say I am strong, utapata hilo fungu kwa haraka sana. Yaani mdhaifu na aseme nina nguvu. Talk to yourself. Anza kujiambia kwamba mimi nina nguvu, mimi nimebarikiwa. Unapoanza kujisemesha maneno positive, unaanza kuidhibiti stress. Tofauti na ile ambayo unasema mimi ninaonewa, mimi naona hawanipendi, mimi wananivuruga, hapa kazini kila mtu hanitaki. Unapoendelea kusema hivyo, unavuta negative zinaendelea na msongo unaendelea. Lakini niseme njia nyingine inaitwa aromatherapy. Aromatherapy ni therapy au uponyaji wa kuondoa msongo kwa njia ya harufu. Hapa ndipo Maduhu nimemshangaa Mungu sana kwamba kila maua tunayoyaona ile harufu haikuwekwa kwa ajili tu ya kufurahisha, ina kazi. Na rangi zote zina kazi, na zina kazi kwetu, zina kazi kwa wadudu. Nyuki akisikia anajua hapo kuna aina fulani ya pollen ninayoitaka, aina fulani ya asali ninayoitaka, ataipata hapo. Lakini hata haya matunda tunaposikia harufu zake, unasikia tunda limeiva, linanukia vizuri. Mimi nilikuwa sijui, kumbe ni njia ya Mungu anatutengeneza sisi wenyewe. Sasa natoa tu mfano wa moja, maana siwezi kusema yote siku hii ya leo. Harufu nzuri sana ya kuondoa msongo ni ya chungwa. Asante Drusilla, umetupatia hili fungu, ni Yoeli 3 fungu la 10. Asante sana. Yoeli 3 fungu la 10. Tuangalie kwenye harufu. Chungwa lina harufu nzuri sana ya kuondoa msongo. Kwa hiyo kama ukiwa una msongo, nenda kachukue chungwa, yale maganda yake yale, jaribu kuyaminya kwenye mkono wako, nusa tu, au chukua chungwa lenyewe nusa. Kwa wale wenye magari huwa nawaambia chukua chungwa weka kwenye gari, au ponda ponda yale manani yake.
Unaendesha huku unasikia harufu ya chungwa, inaondoa msongo. Nyingine inaitwa peppermint. Nimeona kwenye supermarket pia minti zinauzwa sana. Huku Dodoma nimeona pale sokoni, hata kwenye soko la kawaida kuna mint. Nimeona wale pia mnaenda Dar es Salaam kule Mlimani City kuna mint zimekaushwa, aidha kuinusa au kuinywa. Sasa hapa ndipo kwenye kujifukiza kuna kuja sasa. Ukipata mint wakati una msongo, ukaichemsha vizuri, alafu ukajifukiza, ukivuta ile harufu yake inapunguza stress. Hiyo ni aromatherapy. Nyingine ni mdalasini. Kuna mafuta pia ya mdalasini. Kwako Maduhu uliyeko kule huko ughaibuni ni rahisi sana kupata mafuta haya, yanauzwa kila mahali. Unachukua ile mafuta ya mdalasini, unamwaga kwenye maji ya moto, alafu unavuta ule mvuke wake. Inasaidia sana kuondoa msongo. Hiyo ni aromatherapy. Lakini ya mwisho ambayo sipendi sana, ila ikibidi inabidi uitumie, ni dawa. Kwamba kuna watu ambao sasa imefikia kiwango ambacho inabidi aende kwa daktari, daktari aanze kumwandikia dawa. Hawa ni wale watu ambao hawapati usingizi kabisa kwa sababu ya msongo, au wameshaanza kupata kitu tunakiita ni panic attack, anakimbia ovyo, akisikia labda mlio wa gari, mapigo yanaenda mbio mpaka anaanguka. Unakuta mwingine akiambiwa tu habari story ya, akisikiliza story yoyote tu ile ya msiba, akiangalia kwenye TV akiona kuna watu wamepigwa risasi mahala fulani, anashtuka sana. Huyu amefikia kiwango ambacho tunamshauri aende kwa psychiatric, mtaalamu wa mambo ya akili, aweze kumsaidia. Onyo, nitoe onyo hapa, si kila daktari ni mtaalamu wa ubongo. Kwa hiyo ni vizuri ukishajigundua una hali kama hiyo au ndugu yako yuko hivyo, ni bora ukatafuta psychiatric, yule ambaye anajua hayo mambo, daktari wa masuala ya akili, muendee huyo, anaweza akakusaidia. Kansela wa kawaida anaweza akaisikiliza kesi akajaribu kukuambia vitu vingine vya kutumia vikakusaidia, lakini ikiwa ni ile ambayo sasa inabidi mwingine mpaka anafungwa, mwingine analeta fujo hapo ndani, inabidi akutane na wataalam. Wale ambao mnajua lugha ya mkoloni, ningewashauri kwamba muweze kumwangalia sana dokta, anaitwa Dr. Daniel Amen, ni Marekani. Amefanya research kubwa sana katika masuala kama haya. Nilichopendea Dr. Amen ni kwamba amechukua miti mingi sana akajaribu kutengeneza aina ya dawa ambazo ni mbadala wa dawa hizi za kawaida za hospitali. Lakini nisije nikasahau hili Bwana Maduhu, mtu ukijikuta unakosa sana usingizi ambao hujafikia ile stage mbaya sana, pendelea kula bilinganya kabla ya kulala. Tengeneza mboga ya bilinganya, katakata bilinganya lako, kula, ndio iwe chakula chako cha mwisho cha usiku. Itakusaidia sana kupata pia usingizi. Kwa hiyo inadhibiti msongo. Nadhani nimeongea baadhi ya mambo ya namna ya kudhibiti msongo. Nyimbo, uimbaji ni mzuri sana. Sikiliza wimbo unaopenda, jiunge na vikundi vya uimbaji. Unapoendelea kuimba unadhibiti msongo.
Asante mchungaji, sijajua bado tuna dakika ngapi za kuwa
Naona somo limekuwa tamu.
naona
Tuna dakika kama 10 tufunge, dakika 10.
tuna dakika 10, lakini ningependa kuuliza swali moja hapa kwamba huku ughaibuni, unajua teknolojia iko juu sana tofauti na nchi tofauti na huko nyumbani Tanzania.
Ndio.
Kuna teknolojia, watoto wanamiliki simu, watoto wanamiliki kompyuta kwa sababu miundombinu inaruhusu kufanya hivyo. Watoto pia wanapewa michezo ya kompyuta ama computer games kama wao wanavyotumia. Lakini hili swala la michezo ya kompyuta, computer games, hata nimeshangaa kwamba nilipofika huku ni sikujua kwamba hata watu wazima wanatumia computer games. Mtu hivi karibuni nilikuwa na mtu na mke wake hawazungumzi kabisa. Mume anacheza michezo ya kompyuta hata kama akinyang'anywa ile yenyewe ile device yenyewe, lakini yuko radhi, anaenda chooni anatumia simu yake, bado anacheza michezo ya kompyuta. Na hii michezo ya kompyuta pia kuna mingine ambayo ni ya kununua. Watu wanatumia pesa nyingi kuweza kununua michezo hiyo ili waweze kucheza. Pengine hili nalo linaashiria kwamba watu wana tatizo la msongo au ni namna tu ya kuleta ahueni ya msongo?
Okay. Ni kweli Maduhu, mojawapo ya ya njia ambazo watu wanajaribu kukimbia msongo, wengine ni kucheza game. Lakini anapoenda kwenye kucheza game sasa kwa ajili ya kukimbia msongo, anajiongezea tatizo la pili ambalo nitakuja kuliongelea siku nyingine. Nadhani itabidi hii mada tuiweke vizuri, Maduhu ikumbuke vizuri, tuje tuongelee kitu ambacho kinaitwa addiction, urahibu.
Uraibu.
Tutakuja hapo kwa sababu kuna urahibu wa game, kuna urahibu wa simu, kuna urahibu wa madawa kwa ujumla.
Uraibu wa madawa ya
Kwa hiyo tutaongelea hilo siku moja kama mada, ila kwa leo nijibu hivi. Ni kweli kabisa, baadhi ya watu wanapokuwa na msongo wanakimbilia kwenye game, kwa sababu unakuta mawazo yanahamia pale, lakini asipojua kucontrol vizuri anajikuta ameingia kwenye urahibu tena wa game ambao ni hatari. Kutoka kwake inabidi tena aende kwa therapist tena, mshauri nasaha aweze kumsaidia. Nimesikia wenzetu wa Korea wameanzisha kabisa therapy centers kwa ajili ya watoto ambao wameathiriwa na simu, ambapo unakuta wanafunzi wameshaathiriwa na simu kabisa. Sasa wenzetu kule tayari wanaanza kuwapeleka ili waweze kuwasaidia, ambapo huko Afrika naona hili janga linakuja pia nalo kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo niseme kwamba japo baadhi ya makansela wanashauri kwamba game ni sehemu ya kutuliza msongo wako, mimi siungi sana mkono hoja hiyo. Nimekuwa tofauti na wenzangu katika hilo kwamba ni kweli inaweza ikamsaidia mtu kupunguza stress, lakini ikamletea addiction nyingine. Ni almost kama madawa. Unajua, kwa mfano madawa ambayo tunayaongelea haya, akina heroin, cocaine, yako hospitalini yanatumika tu kama kawaida, lakini unakuta kwamba mtu aliyatumia wakati akiwa mgonjwa, mwisho akagundua kwamba kumbe yanatuliza ubongo na kumfanya awe hai hai kama bangi. Bangi inatumika kama dawa. Wewe ulioko Marekani unajua state nyingine zinatumia kama dawa kabisa, inatumika kabisa kama dawa. Lakini mtu akishatumia ile akiona kwamba anajisikia vizuri, anakuwa na uzoefu wa kutumia hayo madawa mpaka yanamwathiri. Na game ni hivyo hivyo. Kwa ushauri wangu, kuondoa msongo, usipende sana kutumia game, utapata addiction nyingine tena.
Pastor, nafikiri tufunge na kuomba, tuombe, tuhitimishe kipindi kwa kuomba.
Asante sana. Basi nafikiri tuweze kuomba sasa. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa siku hii ya leo. Asante kwa sababu mwisho wa yote tumegundua kwamba rafiki wa kweli ni wewe, ambaye tunaweza kuleta mambo yetu kwako na ukatusikia na ukayaondoa kabisa. Inawezekana kuna mtu ana msongo mahali fulani, naomba ukamsaidie, naomba ukamtetee, ukampe namna ya kudhibiti ili awe na amani. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Amen. Tunawashukuru sana wale ambao wametufuatilia kwa uzuri kabisa sehemu mbalimbali duniani, na huu ni mwanzo, tutakuwa tunakutana tena kama hivi leo. Kwa hiyo jiandae, na tukiwa na mada tutakuwa tunaiweka kabla kama ambavyo tumefanya juma hili. Kwako mchungaji David Mbaga.
Asante sana, niwashukuru wote waliojiunga nasi. Mungu awabariki. Endelea kufuatilia peji ya mtangazaji Maduhu pamoja na peji ya kwangu. Mara kwa mara tutakuwa tunarusha updates kwamba tutakuwa na vipindi wakati gani, ili uweze kufuatilia. Mungu aendelee kuwabariki sana.
Asante sana mchungaji, kwa heri.
Asante sana, bye bye.
Bye. Hapa ni mchana saa 8.
Asante sana.